بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم يا معلم إبراهيم علمنا ويا مفهم سليمان فهمنا. Tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kustaka ziada rehma na amani zimwendee mwombezi wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye na watu wa nyumbani kwake na masahaba zake na wote ambao watakaofuata mwenendo wake hadi hiyo siku ya malipo. Tumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie kuwa katika kundi la watu hao, Allahumma amin. Faya ayuha alahibba, enyi ndugu Waislam, ndugu vipenzi, bado mazilna maa kitabina almusamma bi alminahu alaliya fi bayani sunan alyawmiya, bado tukiwa katika kitabu chetu katika silsila za darsa hili katika siku ya Alhamisi, katika kusoma sote kwa pamoja miongoni katika sunna zake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na tukiwa katika sunna za wakati wa alfajiri tumefikia kunako sunna, bado tukiwa mwandishi wa kitabu akizungumzia sunna ambazo hizi zapatikana katika mtu pindi ambapo anapotoka kuelekea msikitini, na tukawa tumetaja kwamba sunna hizi si pekee kwa wakati wa alfajiri, bali hata nyakati zingine kwa wakati wa dhuhuri, la asiri na nyakati zingine za swala zilizosalia. Na tukawa tumetaja sunna mbili zilizotangulia katika darsa letu la wiki iliyopita, tukasema kwamba katika sunna yusannu tabkiru bidhihabi ila almasjid, kwamba ni sunna mtu kuja mapema msikitini, na tukataja umuhimu wa watu kutekeleza sunna hii na faida ambayo inapatikana katika sunna kama hiyo. Sunna ya pili ambayo tuliyoisoma ni sunna inayozungumzia kwamba yakhruja min baitihi mutatahiran lituktaba khutahu, ni mtu kutoka nyumbani hali ya kwamba ni msafi, ana udhu, ili mtu kuweza kuandikiwa ujira kwa unyayo ambao anaoupiga. Sunna ya tatu ambayo ndiyo tutaanzia katika darsa letu la siku hii ya leo, an yakhruja ila salati bisakinatin wa waqar. Sunna kwa yule ambaye anayetoka msikitini kuja msikitini, kutoka nyumbani kuja msikitini kuswali au mahala popote kuja msikitini kwa minajili ya ibada, ni sunna kwake kutoka nyumbani hali ya kwamba akiwa ni mwenye utulivu na unyenyekevu katika kutoka kwake, ima katika safari yake hiyo. Wa hadha yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fima rawahu Abu Hurairah radhiyallahu anhu, yamepokelewa katika hadithi ambayo ameipokea Abi Huraira radhiyallahu anhu kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema, idha sami'tumul iqama famshu ila salati wa alaykum bisakinati wal waqar, mtakapoisikia iqama hiyo imekimiwa swala, famshu ila sala, basi nendeni ama ielekeni swala hiyo kunako kuswali, wa alaykum bisakinati wal waqar, na mjiambatanishe katika kwenda kwenu huko hali ya kwamba ni wenye utulivu na unyenyekevu katika ibada yenu. Wala tusri'u, wala msi wenye kwenda haraka. Fama adraktum fasallu wama fatakum faatimmu. Mtume anasema kwamba zile ibada ambazo ima zile rakaa mtakazo zidiriki, basi swali pamoja na imamu ama swalini pamoja na wengine. Wama fatakum faatimmu, na zile ambazo zitakazo zikupiteni basi zitimizeni hizo nini, hizo rakaa.
Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, ingawa kwamba kuna ilmu kubwa ama kuna fiqhi kubwa mno katika hadithi hii, lakini ashahidi tunapotafuta ni hapa Mtume aliposema wa alaikum bisakinati walwaqar, kwamba ni sunna liman yakhruja ila salati an ya'tiya almasjida bisakinatin wa waqar, kwamba ni sunna kwa yule anayetoka nyumbani kwake kuja msikitini kuswali hali ya kwamba aje ni mwenye utulivu, hali ya kwamba akiwa ni mwenye unyenyekevu. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, katika hadithi nyingine ya Abi Huraira anasema kwamba anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qal, kwamba hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema idha thuwiba lis-salati fala ta'tuha wa antum tas'aun, pindi ambapo swala itakapokimiwa, sawa, ndio malengo makusudia maneno ya Mtume, itakapokimiwa swala msije kuswali hali ya kwamba mnaenda haraka haraka. Yani as-sunna ni mtu kuja kwa unyenyekevu na utulivu kuja kutekeleza ibada. Fama adraktum fasallu, mtakayo yadiriki, yani zile rakaa mtakayodiriki swalini pamoja na wengine. Wama fatakum faatimu, na zile ambazo zitakazokuwa zimekupiteni basi fanya nini? Faatimu, timizeni hizo rakaa. Fa inna ahadakum idha kana ya'midu ila salati fahuwa fi salati. Mtume anasema kwamba mmoja wenu medama atakuwa na azimia kwamba hili linalotekeleza ni ndani ya swala, basi huhesabiwa kwamba yumo ndani ya nini? Ndani ya swala. Imamu Nawawi rahimahullah atufasiria haya maneno, ma maana kalimati sakina wa ma maana kalimati alwaqar. Haya maneno mawili akayafasiri Imam An-Nawawi katika sharh Muslim al-Majmu' akasema kwamba as-sakina, maana neno sakina at-ta'anni fil harakat, ni mtu kwenda na utaratibu na upole katika kutembea kwake. Sunna ni mtu kutembea mwendo wake uwe ni wa utaratibu na upole ndani yake. Wajtinabil abath, na kujilinda na kujiweka mbali pamoja na mambo ya nini, ya kipuuzi, ya kumpumbaza huyu Muislamu. Walwaqar, na maana neno hili alwaqar maana yake nini? Fil hay'ati kaghaddi taraf wa khafdi sauti wa adami aliltifat. Maana alwaqar ni mtu kutembea hali ya kwamba akiwa ni mwendo wake ambao uko kati kwa kati, na sauti yake barabarani anaitembeza hali ya kwamba ipo chini. Asitembee Muislamu wakati anakuja kuswali hali ya kwamba anaenda anafokafoka, anaenda anapigapiga ukelele barabarani. La, hii ni khilafu sunna. Fasunna an ta'tiya bisakinati wa waqar. Waqar hii anasema kwamba an takhfidha sauta, ni mtu kuweza kwa nini sauti yake kuiweka chini. Wa adami iltifat, na mtu kuto kwenda una kapua kapua barabarani, ya unatazama huku kulia kushoto, la khalik, yani ukiwa katika sehemu moja unaelekea katika kutekeleza ibada hiyo ambayo unaelekea kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni sunna tatu kwa yule ambaye anayekuja msikitini, ama kwa yule ambaye anaingia wapi? Msikitini. Sunna ya nne anasema mwandishi wa kitabu ya kwamba taqdimu ar-rijla al-yumna inda dukhuli al-masjidi wa taqdimu al-yusra inda al-khuruj minhu. As-sunna kwa yule ambaye anaingia msikitini, taqdimu ar-rijli al-yumna ni mtu kutanguliza mguu wake wa kulia. As-sunna kwa yule anaingia msikitini ni yeye atangulize mguu wake gani? Mguu wake wa kulia inda dukhuli almasjidi, pindi ambapo anapoingia msikitini. Wa taqdimi al-yusra, na vile vile atangulize mguu wake wa kusoto inda al-khuruji minhu, pindi ambapo mtu anapotoka kutoka wapi? Msikitini. Hii ndio sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, na hii imethibiti katika hadithi ya Anas radhiyallahu anhu annahu qala min as-sunnati idha dakhalta al-masjida an tabda'a birijlika al-yumna wa idha kharajta an tabda'a birijlika al-yusra. As-sunna yani mwenendo wa Mtume sahihi ambao mtu ataka kujifunza kwa yule ambaye anaingia msikitini, anapoingia atangulize mguu wake upi? Mguu wa kulia, na anapotoka msikitini atangulize mguu wake upi? Mguu wake wa kusoto. Na haya ndiyo ambayo yalipokelewa katika hadithi nyingi tofauti Kama ilivyothibiti kutoka kwake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tayib, swali linakuja, kwa nini Muislamu, tueleweni kisawasawa, kwa nini Muislamu anatakiwa kuweza kutanguliza mguu wake wa kulia pindi ambapo anapoingia wapi? Msikitini, na asitangulizi mguu wake wa kushoto? Na je, akitanguliza mguu wake wa kushoto kuna makosa au swala yake haitokubaliwa? Naam, Sheikh Juma.
Naam, kwanza mguu wa kuume kuingia msikitini, msikitini ni nafasi tukufu.
Naam.
Alafu mguu wa kusoto uliokuwa chooni ndio tuanzie mguu wa kusoto, ili tutofautishe nyumba ya Mwenyezi Mungu na khala.
Aha. Naam. Salamu wa barakatuh. Sheikh Juma anatupa majibu, anasema kwamba kwa kuwa msikitini ni sehemu tukufu na chooni ni sehemu ambapo palio laaniwa, si ndio? Taib, hivyo tangulize mguu wa kulia sehemu hii kwa kuwa ni sehemu afanya nini? Patukufu. Na kule tangulize mguu wa kushoto kwa sababu gani? Si sehemu patukufu. Naam, mwingine atatupa majibu, atasemaje? Kwa nini tatanguliza mguu wa kulia? Sheikh Khalid anasemaje?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa
Salamu.
Mwenyezi Mungu azidi kukuongezea kwenye elimu yako na mengineyo.
barakatuh.
Allahumma amin.
Kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomuita Musa kwenye ule mlima, alikuwa amesimama sehemu tukufu, akamwambia vua viatu vyako.
Aha.
Onekana kwenye nyumba za Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyosema peke yake, wa anna almasajida lillah, hakika misikiti yote nyumba zake. Kumbe ndio maana tunapoingia msikitini tunavua viatu, tunaingia kwa mguu wa kuume.
Dalili ya kuonyesha kwamba Musa alivua viatu sio dalili ya kuonyesha kwamba kuingia msikitini. Sisi tunasema kuingia, tunasema kuvua viatu.
Umeenda mbali.
Ni mambo mawili tofauti. Mzee unasemaje?
Naona ni sherti, na ukiingia kwa kusoto hautapata fadhila za ndani.
Ni sharti. Ukiingia kwa kusoto napo? Aha, bimaana hakuna ujira wote, yani ukiingia kwa hili ukiingia hakuna tatizo.
Ukiingia kwa kulia unapata, ukiingia kwa kulia unapata.
Ashartu inda al-usuliyin, wanazuoni wa usuli wanasema kwamba ma yalzamu min adamihi al-adam wala yalzamu min wujudihi al-adam wala adamu li dhatihi. Usul watu wafanya ambao inaitwa usulul fiqh wanasema kwamba ma yalzam ni jambo ambalo ni lazima, ma yalzam min adamihi al-adam, ili jambo likikosekana lingine haliwezi kupatikana. Mathalan, ukataa kuswali lakini hauna udhu, swala yako itakubalika?
Haiwezekani.
Haya, mzee ametuambia kwamba hii ni sharti kuingia msikitini kwa mguu wa kulia. Bimaana usipotanguliza mguu wa kulia hauna nini? Sijui mnasemaje Waislamu?
Endelea kumkoa, endelea kumkoa wengine waseme sema
Ha? Waislamu sikilizeni niwaambie kitu kimoja.
mama.
Huyu Uislamu tunaosoma lazima utambue kwa nini mimi natekeleza hili jambo. La budda an ta'lam kwa nini naambiwa nitangulize mguu wa kulia na kwa nini si mguu wa kushoto. Hii ndio dini. Hii ndio nini? Dini. Dini ni ilmu. Dini nini? Ni ilmu. Sio wewe tu kila siku naonaga sheikh anaenda na hivyo na sheikh. Kuna kitu kinaitwa udhru biljahl. Sasa masala ya mtu kupewa udhuru kwa ujinga ni lini? Ni lini mtu atasema kwamba huyu mtu ni mjinga tunampa udhuru? Sisi hapa tuko hapa, sisi hatuna udhuru ya kupewa ujinga. Kwa sababu gani? Tuna mashehe. Mtu ambaye anatakiwa kupewa udhuru yule ambaye labda yuko kule hajawahi kusikia kitu cha Uislamu kutoka kimoja, lakini kila siku tunahudhuria kwenye madarasa. La budda an na'rif kwa nini tunalisha mkono wa kulia. Kwa nini mtu anafanya anaanzia kutawadha mkono wake wa kulia? Kwa nini ukianza kuvaa kiatu sunna uanzie mguu wa kulia? Kwa nini haya yote? Kwa sababu gani? La budda an ta'rif, lazima uweze kutambua, si ndio? Tayib, khudha qaida, hifadhi huyu msingi. Ukiuhifadhi huyu msingi, kila jambo utaenda unalipimia kwenye huyu msingi. Msingi unasema hivi: ma kana min babi takrimi fihi taqdimu al-yamin. Kila jambo lolote lile, sikiliza, kila jambo lolote ambalo unatambua kwamba hili jambo Allah kalikirimu, kalitukuza, kalipa daraja, hili jambo unatakiwa kulitanguliza kwa mkono gani? Wa kulia au mguu wa kulia. Bimaana kila jambo ambalo lililokirimiwa na Allah twatanguliza kwa upande gani? Wa kulia. Imeeleweka sawa sawa?
Chukua sasa, huyu si msingi ushafaa, chukulia chini yake, jenga furuati. Msikitini ni sehemu ambapo Allah katukuza, si sehemu katukuza.
Katukuza wakuume
Bimaana tanguliza mguu gani? Bimaana hii inaweza kwa nini? Tunafuata mimbabi takrimi. Umeona sababu sasa? Hii ndio ilmu sasa. Ilmu tambua kwanza msingi, kisha jengea kwa mengine. Njoo mambo mengine. Tayib. Kula ni jambo ambalo chakula Allah katukuza chakula ama kutukuza chakula? Kimetukuzwa chakula, haijuzu mtu kukanyaga chakula. Falidhalika katika makosa mtu anapopita hapo barabarani anaenda anakanyaga mpunga huko pale. Anaenda anakanyaga ni mpunga, yani makosa. Lazima chakula kiichi ni chakula ambacho Allah katukuza kwacho, sawa? Lazima tukitukuze, tuheshimishe alivyoinua kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tayib. Mtu kuanza kula atatumia mkono gani? Wa kusoto au wa kulia? Kwa sababu gani?
kuume
Hadha min babi takrim, ni jambo ambalo Allah kufanya nini? Kalitukuza. Tayib, nakuja masala mengine, kuingia sokoni. Mtu kuingia sokoni atanguliza mguu wa kulia, mguu wa kusoto.
wakusoto
Aha. Sheikh Juma vipi?
wakusoto
Kwa sababu gani?
masajidi lishaitani.
Aha, hasa ni misikiti ya sheitani.
Naam,
Sheikh Khalid, unakubali au unapinga?
Hiyo sijapokea.
Wengine wanasema naam Sheikh. Aha. Sehemu sokoni ni sehemu ambazo Allah anachukia. Aliyosema Sheikh Juma ni kweli, ingawa kweli ameongezea kingine. Shasikia sehemu ambazo Allah anachukia ni wapi? Masokoni. Taib, sokoni ikiwa Allah anapachukia, tutangulize mguu gani?
soto.
Umeona? Hii ndio qaida. Fama kana min babi takrim, jambo lolote lile ambalo Allah subhanahu wa ta'ala kalitukuza na kalinua daraja na kalikirimu, basi tanguliza mkono upi? Wa kulia. Taib, mimi nakuja Sheikh Juma, asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Tayib, nampa mkono Sheikh Juma. Nikianzisha mkono wa kusoto itakuweje?
Umemdharau.
Hii ni aha, Allah katukuza ili jambo.
Umevunja heshima.
Sawa? Falidhalika tutanguliza mkono gani? Wa kuume.
Kuume
Umeona? Kana min babi takrimi fafihi taqdimu bil yumna. Tayib, ikiwa kwamba ma ghair ma dhiddu takrim, ikiwa kwamba si jambo ambalo Allah kalikirimu ama Allah hili kalionyesha kwamba ni libaya, tutanguliza mkono gani?
soto.
Kusoto. Falidhalika ma raaitu mualliman qattun min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Falidhalika mtume hakuna ambaye aliyekuwa mwalimu bora kama Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Anasema mtume anaambia ikula pamoja na mtoto siku moja ambaye ni Ibn Abbas bado mdogo, akamwambia ya ghulam sammillaha wa kul biyaminik, ewe mtoto kabla ya kula semaje?
Yaminik.
Bismillah. Na kabla ukule wapi? Kwa mkono wako wa kulia. Wa kul mimma yali, kula yale aliyokuwa karibu yako. Fadhalika hadhihi hiya sunna, hadhihi hiya as-sunna. Tayib, nakuja masala mengine. Sheikh Juma, sijui Allah abarikie kizazi chako na watoto wako wote kwa ujumla, ajalie watoto wako watetezi wako hiyo siku ya Kiyama.
Naam. Amin. Amin ya Rabbil alamin.
Mwanangu Aisal yeye haandikishagi mkono wa kulia, yeye ni mkono wa kusoto.
Naam. Naam.
Tayib, vipi hapo unasemaje? Nishamkataza mkono wa kusoto lakini andikishaga mkono wa kusoto.
Naam. Naam.
Unasemaje, nimlee vipi huyu mwanangu? Ndo ada yake kwa kuandika, lakini kula alhamdulillah amesha mkono wa kulia. Unasemaje?
Mimi naweza kukupa fikra. Huyu mkono wake wa kushoto huyu, jalia ufunge tu sifunike.
Mimi sendagi naye kwa masomo.
Ataandikisha tu hapa inshallah.
Mimi sendagi naye kwa masomo. Sendagi naye kwa masomo, sawa? Atishindagi pamoja na akaenda kwa masomo huko aletea, ameandika ipata point mashallah. Sawa?
Naandika kushinda mkono wa kulia.
Na naandika mkono wa kushoto, ukiandika kulia binamshinda anatetemeka. Vipi na kuaje?
Khalid amwambie dua kwanza. Khalid mwambie dua.
Mzee wewe unasemaje?
Mwambie dua.
Hiyo nzito.
Zito hii.
Hilo ni zito, sawa.
Au kuna jambo anasema dhalika fadlullahi, dhalika fadlullahi yuti man yasha.
Fadlullah yutihim, amemfadhilisha kwa mkono wa kushoto.
Naam.
Haya. Sijui ataambia amemfadhilisha. Tayib. Haya ni masala nimeyaleta fi faida. Faida yenyewe inasema hivi. Alulama wanazuoni wasema hivi, kuna mambo ambayo haya mambo asili ya mtu ni yeye mkono wa kushoto.
Umeeleweka sawa sawa? Na kuna mambo haya mambo kwa mtu asili yake ni mkono gani? Wa kulia. Jaribu kadri uwezavyo kumbadilisha, haiwezekani. Sawa? Fadhalika yakulu hivi adhabit. Je, ikiwa kwamba hii katika hii hali tufanye vipi? Tayib, anna alfi'la, kwamba kitendo chochote cha aina ile, ikiwa kwamba mtu atakuwa ni mwenye kutumia, kinaweza kikatumiwa kwa mkono wa kulia na kikatumiwa kwa mkono wa kushoto, basi ni mtu atazame kadri ya hichi kitendo kipi ambacho kinaweza kuwa chepesi kwake. Mfano mkono wa kulia au mkono wa kushoto. Tumemuuliza huyu, unaweza ukaandikisha mkono wa kulia? Ndio, tumia mkono gani? Wa kulia. Lakini hawezi, anatumia mkono gani? Wa kushoto. Itakuweje? Tuambia tumia mkono wa kushoto. Tayib, kwa sababu gani? Huu ndio. Lakini tahadhari hapa ni kuna kwa mambo ambayo hayakuja maamrisho ndani yake kutuelekeza au mafunzo kuelekeza mambo kama hayo. Lidhalika nikakwambia kwamba anapokula alisha mkono gani? Wa kulia. Maneno ya Mtume sallama akatuambia kwamba wakati wa kula tulishe mkono gani? Wa kulia. Lakini katika kuandika hapakuja bayana kuonyesha kwamba alikuwa ni mwenye kuandikisha nini na mkono gani? Wa kulia au wa kushoto. Lakini huyu mtu mkono wake ni wa kushoto. Falidhalika huyu akipiga spana yake kwa mkono wa kushoto, tunamwambia wewe, ikiwa ndio rahisi kwako ni bora zaidi kwako, hakuna kosa ndani yake. Imeeleweka sawa sawa? Na Mtume salama alikuwa kana yujibuhu tayammunu. Mtume salama alikuwa anapendezwa sana katika kila jambo. Ndio maana Mtume hata katika kupiga mswaki, alikuwa anaanzia upande gani? Wa kulia au wa kushoto?
Kulia.
Eh?
Kulia.
Nasemaje? Naam? Anakuja wa kulia. Tayeb, unajua kwa kutoa na hapo anatoa.
Oktoba.
Wakati anataka kumaliza anatoa amalizia kusoto au kulia.
Mtoto.
Fadhalika sunna ni kuanzia kusoto, kwa sababu kinywani unatoa yasiyopendeza. Kinywani unatoa yafanya nini? Yasiyopendeza. Tayeb, umeelewa sawa sawa? Tayeb, hadhihi hiya qaida, khudha qaida, ma kana min babi takrimi fa fihi taqdimu al-yumna wa ضد dhalika fa taqdimu al-yusra. Yale ambayo mtu yamefadhilisha yakakirimiwa na sheria tutumie mkono gani? Wa kulia. Na yale ambayo sheria ikasema kwamba haya kuyakirimu daraja yake kubwa na nini, tuanzie kwa mkono gani? Wa kushoto. Na lidhalika tunaingia msikitini kwa kufuata kwanza sunna ya Mtume sallam. Sababu abi tabu, tunaingia msikitini na mguu wa kulia kwa sababu gani? Ndio ilikuwa sunna ya Mtume sallama. Sawa. Jambo lingine la pili, hili ni katika nini? Ni katika kuadhimisha na kwa kufuata yale ambayo aliyoadhimisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tayib. Sunna tano kwa yule ambaye anayekuja msikitini, anayeingia msikitini, an yaqula dhikru alwaridu inda dukhuli almasjid wa inda alkhuruj minhu. Mtu kusoma dua au dhikri ambayo mtu anaisoma wakati wa kuingia wapi? Msikitini, wakati wa kutoka. Tayib. Dalili ya haya hadithi ya Abi Humaidi kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba idha dakhala ahadukumul masjida falyaqul Allahumma iftah li abwaba rahmatika wa idha kharaja falyaqul Allahumma inni as'aluka min fadlika. Haya ndio maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sunna mtu kuomba dua. Ukiingia msikitini unasemaje? Allahumma iftah li abwaba rahmatik. Ukitoka Allahumma inni as'aluka min fadlika. Tayib. Baada ya hayo na yapo zipo dua nyingi tofauti. Kama mtu alikuwa akisema a'udhu billahi al-azimi wa biwajhihi al-karimi wa sultanihi al-qadim min ash-shaytani rajim, akiingia msikitini kisha anamsalia Mtume, na tofauti na katika dhikri ambazo zilizopokelewa. Tayib. Sunna ya sita inayofuata an yusallia rak'ataini tahiyatal masjidi. Hapa kuna masala ambayo tutayaleta mengine min babil faida, yanaendana na haya. Tusome kwa kwenye kitabu kisha tufungue kwenye kitabu kingine. Tayib, qala an yusalli rak'ataini tahiyat almasjid, mtu kuswali rakaa mbili za nini?
Kuamkia.
Za kuamkia msikiti. Tayib, fa in qala, anasema hivi mwandishi wa kitabu, wa hadha idha jaa mubakkiran, na hili linapatikana pindi ambapo mtu atakuja mapema, sawa, msikitini. Fa innahu yusannu lahu alla yajlisa hatta yusalli rak'ataini, ni sunna kwa mtu asikai msikitini, asikai hadi atakaposwali rakaa ngapi? Mbili. Lihadithi Abi Qatada, kwa hadithi Abi Qatada alipokea kwamba Qala an-nabi sallallahu alayhi wasallam, anaposema kwamba idha dakhala ahadukumul masjida fala yajlis hatta yusalli rak'atayn, atakapoingia mmoja wenu msikitini asikai. Sikiliza, sikiliza maneno mtu asema, atakapoingia mmoja wenu msikitini asikai hadi pindi ambapo atakaposwali rakaa ngapi? Mbili. Hadi pia atafanya nini? Atakaposwali nini? Rakaa mbili. Tayib. Huna haya maneno ya Mtume, kipi ambacho tunakielewa ni kitu gani? Bimaana Mtume asema atakapoingia mmoja wenu msikitini asikai ila baada ya kuswali rakaa ngapi?
Mbili.
Tayib, swali linakuja. Je, hili katazo la Mtume, akaja mtu akaswali, atakuwa amekengeuka katazo? Je, ni katazo ambayo yani asipotekeleza ametekeleza mambo ni haramu au ni jambo ambalo ni makruhu lisilopendeza? Hizi rakaa mbili kuziswali, je, ni lazima mtu kuziswali ima sio lazima? Na asipoziswali mtu atakuwa ametekeleza jambo ambalo ni hii katazo la Mtume ni nahyu tahrimi am nahyu tanzih? Ni nahi ambayo ni katazo ambalo lililokuwa haramu ndani au ni katazo ambalo lisilopendeza? La budda an ta'lam. Fahuna tunakuja kwenye ilmu nzito, ilmu ambayo inaelewa kwamba dalalati al-alfadh, dalalati al-alfadh, kutambua matamshi. Lidhalika yapo matamshi yanaweza ukasoma hivi kwenye kitabu, lakini yakawa na maana ambayo sio hiyo unayokusudia. Hapo Mtume alitaka kutuelesha kwamba atakapoingia mmoja wenu msikitini basi asikai kabla hajasali rakaa ngapi? Mbili. Hizi rakaa mbili atakapoziswali mtu atakuwa ameleta sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na asipoziswali atakuwa ametekeleza tendo ambalo ni makruh lisilopendeza. Imeeleweka sawa sawa? Tayib. Tunakuja kwa nini tumesema ni nahyu karaha wa laysa nahyu tahrim. Hapa tunakuja masala mengine mawili. Mtume anasema hivi, atakapoingia mmoja wenu anatukataza au anatuamrisha asiswali mmoja, asiingie mmoja, asikai kabla hajaswali raka mbili. Tayib. Akaingia mtu msikitini. Baada ya kuisha kuingia Sheikh Juma akafika hapa msikitini akaswali rakaa mbili. Hizi rakaa mbili ni tahiyatul masjid au tukamuuliza baada ya swala akamwambia hapana, mimi sijasali tahiyatul masjid, nimesali qablia, kabla ya swala ya alfajiri. Vipi huyu mtu ni aje, analaumika ama hajalaumika? Katazo la mtoto ambaye asikae mmoja wenu kabla hajafanya hajasali rakaa mbili za maamkizi ya msikiti, akaja akasali rakaa za kablia au akasali duha. Vipi huyu mtu?
Alaumiki kwa sababu amekuwa tu msikitini amesali. Sasa amekusudia asiingie mtu msikitini ila asikae mtu bila kusali. Yeye kana sali kabla yake, alhamdulillah.
Lakini hajasali zile tahiyatul masjid.
Yeye anapongezwa tu.
Aha. Mzee unasemaje?
Nasikia hapo Mtume Muhammad sema mtu akiingia msikitini anapaswa kusali nani?
sallallahu alaihi wasallam Rakaa mbili kwanza. Bi maana hizi ni za ufunguzi wa msikiti. Afanya makosa.
Kama anakuwa hakusali inakuwa ni makruh.
Aha. هنا السؤال. طيب، دخل الشخص في المسجد، عندما دخل المسجد النبي صلى الله عليه وسلم قال إذا دخل أحدكم المسجد فلا يجلس حتى يصلي ركعتين. مفهوم الحديث أن هذا ركعتين أمر من النبي صلى الله عليه وسلم. هذا لما دخل المسجد لم يصلي ركعتين، هي تحية المسجد، ما لم يصلي هاتين الركعتين، فصلى ركعتين القبلية مثلا لصلاة الفجر. طيب، هل هذا خالف السنة أم وافق السنة؟ هذا هو السؤال. Umeelewa sawa sawa? طيب، هنا قاعدة، خذها قاعدة، قاعدة ambayo wanazuoni msingi huyu utakusaidia kwenye ibada nyingi sana ambazo sio hii ibada la, bali ni ibada tofauti. Huna qaida ذكرها العلماء رحمهم الله تعالى، يقولون إذا اجتمعت عبادتان، إذا اجتمعت عبادتان من جنس واحد ووقت واحد وليست إحداهما مفعولة على وجه القضاء والتبع دخلت إحداهما في الأخرى. Anasema hivi wanazuoni wanasema hivi, sikiliza.
Idha ijtama'at ibadatani, ibada mbili zikikusanyika. Unaelewa? Ibada mbili fanya nini? Zikikusanyika. Tayib, min jinsin wahidin, hizi ibada zinafanana, swala kwa swala, rakaa mbili za swala kablia, rakaa mbili za nini? Za tahiyatul masjid. Hadha ni min jinsin wa, ni swala. Hii ni swala inaitwa nini? Swala. Na hii inaitwa swala. Hii ni sadaka na hii inaitwa nini? Sadaka. Hadha umra, yani umra. Hadha yani tawaf wa hadha tawaf. Yani idha ijtama'at ibadatani min jinsin wahidin. Imeeleweka sawa? Tayib, wa waqtin wahidin. Sharti ya kwanza ikakusanyika kwenye yani zikawa zenye kufanana. Pili, zikawa kwenye wakati mmoja. Zile ibada zenye kufanana zikawa kwenye wakati mmoja. Tayib, walaysat, hizi ibada mbili, walaysat ihdahuma, ibada moja kwa nyingine ikawa si ibada ambayo maf'ulatun, inatekelezwa ala wajhi alqada, kwa min ajili ya kuilipa hii ibada. Ileweka sawa sawa? Tutakuja kutoa mifano huko. Hii ibada moja katika hizi mbili sawa zinafanana, ni swala, yeye ni swala, ni wakati mmoja, lakini huyu ni mathalan tuchukulie dhuhur wal asr, ni swala na hii ni swala, zinafanana yeye wakati, lakini huyu anakuja kuswali swala ya dhuhur wakati wa nini? Wala asiri. Je, huyu anasali swala ya dhuhur wakati wa alasiri, anaisali kwa kulipa ima asali kwa kulipa? Anailipa hii swala imempita, sawa. Wattaba, au ikawa hii ibada inaifata ibada nyingine, sio ibada haiko mustaqila kivyake, la bal ala wajhi taba. Anasema kwamba wanazosa kwamba hizi ibada mbili zinaweza zikaingiliana, bimaana hii ibada unaweza ukaifanya ukafanya ibada moja ikatosheleza kunako ibada ngapi? Mbili. Na imani ya kwamba wote hapa msikitini hamjaelewa, si ndio? Mzee umeelewa? Bado sawa sawa. Tayib, acha nigeuze mkao ili tuelewane sawa sawa. Tayib, ibada aina yoyote, ibada ya aina yoyote, lini ibada unaweza ukatekeleza ibada moja ikaingiliana ibada mbili? Hii ndio swali sasa. Nimesha kufunua msingi, tunakuja sasa ili ibada moja iingiliane na ibada nyingine kwa wakati mmoja. Mathalan, tuchukue mfano, rajulun jaa almasjid tawadda, بعدما tawadda jaa huna wa salla rak'atayn li sunnati ba'da alwudu wa nawa fiha sunnat alwudu wa sunnat tahiyyati almasjid. Tayib, mfano mtu amekuja msikitini, anaingia hapa ameweza kutawadha. Tunajua kwamba baada ya udhu kuna sunna. Kuna sunna baada ya udhu raka mbili. Na tunatakiwa mtu anapoingia msikitini aswali raka ngapi? Mbili za ufunguzi wa swala ya tahiyatul masjid. Akaingia msikitini akaswali zile raka mbili za baada ya kushika udhu, akanuia mwa zile zile raka mbili, raka zile za kuamkia msikiti. Je, huyu mtu atapata ujira wa hizi rakaa mbili, wa ibada mbili, au atapata ujira wa ibada moja? Hapa ndo tunajenga sasa swali. Lini sasa mtu atapata huyu ujira? Jambo la kwanza, hadi mtu yaqulu ulama, naam, tadkhulu ihdahuma fi al-ukhra, ibada inaweza ikaingia kunako ibada nyingine. Tayib, idha tawaffarat arba'ata shurut, pindi ambapo sharti nne zitapatikana. Ibada ya aina yote ili ingilie kwenye ingine na ukapata ujira wa ibada mbili, lazima kwanza utizame sharti ngapi? Nne. Sharti ya kwanza, an takuna hatani alibadatani min jinsin wahidin. Hizi ibada ambazo unataka kutekeleza ni mbili. Tazama, je, hii ibada inaingiliana na ibada nyingine au inafanana na ibada nyingine? Hili ni sharti ya kwanza. Ikiwa kwamba zitakuwa zinafanana, basi inajuzu kuweza kuichukua ibada na kuingiza katika ibada nyingine. Imeeleweka? Tayib, mfano huyu ana swala, tuchukulie mfano ule ule wa kwetu, rakaa mbili za kuingia wapi? Msikiti, za kuamkia msikiti, na rakaa mbili za baada ya udhu. Hii rakaa mbili ni swala, si swala? Majibu kwamba ni swala. Na hizi anazoswali hizi rakaa mbili za baada ya udhu ni swala, sio swala? Ni nini? Ni swala. Bimaana hii hapa imefanya nini? Imefanana. Hapa hii ibada inaweza ikaingia katika ibada nyingine. Mfano mwingine, Ana swaumu huyu mtu swaumu ya bedha, ana ada kufunga swaumu ya nini? Ya bedha. Bedha tarehe 12, 13, 14, sawa. Bedha imekuja imeangukia siku ya Alhamisi. Hii anayofunga hii ni swaumu, sio swaumu? Ni swaumu. Na hii bedha ni swaumu, sio swaumu? Ni swaumu. Bimaana mtu anaweza hii ibada zinafaa, ni swaumu kwa swaumu. Hizi ibada zinaweza zikaingiliana, bimaana anafunga saumu ya bedha kwa nia ya bedha, vile vile anaingiza nia ya saumu ya nini ya nini ya Alhamisi, na anapata ujira mara mbili. Umeeleweka sasa? Tayeb, tunakuja. Hiyo ni sharti ya kwanza, antakuna hatani alibadatani min jinsi wahid. Tayeb, ashartu athani an takuna qad ijtama'ta fi waqtin wahidin. Sharti ya pili, lazima hizi ibada ziwe zimekusanyika katika wakati mmoja. Tayib. Si ndani hapa kuna watu washakwenda hija? Naam? Bado? Ya Rabbi, Allah turuzuku sote kwenda kuhija. Asitufishe hali ya kwamba hajatembelea mji wa Maka. Tombeni dua, hata sisi ni wanafunzi wa Maka lakini hatujapata hiyo fursa. Allah turahisishie. Tayib. Katika hija, haya masala ya hija kwa sababu bado hatujafikia huko yatekeleza, tuiachane nayo. Tunakuja mfano mwingine. Tumesoma kwenye kitabu chetu katika sunna ya kwamba mtu akiamka mathalan, mtu kabla kutawadha, jambo la kwanza atakiwa kutekeleza ni jambo gani? Bismillah, kuosha nini?
Kuosha mikono thalatha mara.
Mikono yake. Sawa. Tayib. Thalath marrat. Kuosha mikono mara ngapi? Mara tatu. Wa shakhsun akhar, au huyu mtu huyu, tayib, akaamka kuswali nini? Sala yake alfajiri usiku, sawa. Hadithi tuliyosoma mwanzo kama tunakumbuka kule, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba idha staiqadha ahadukum min naumihi, atakapoamka mmoja wenu kutoka usingizini, akasema kwamba asishiki mikono yake kuyaweka kwenye maji hata yughsilu kam thalatha, hadi aoshe mikono yake mara ngapi? Mara tatu. Fa innahu la ya'rifu aina bata yadahu, Mtume sallallahu alaihi alivyosema. Tayib, tunakuja sasa, mtu anataka kutawadha, tayib, na huyu Mtume sallama anasema kwamba huyu ametaka kutawadha ibada yake ya kawaida, yani swala ya alfajiri, akataka kutawadha mikono, na huku vile vile akataka kutawadha, yani anataka, yani Mtume kwamba asitawadhi mmoja wenu kuweka mikono yake kwenye chombo chake hadi atawadhe mara ngapi? Mara tatu. Je, hizi ni ibada mbili, ni udhu na hii ni nini? Ni udhu. Je, hizi ibada zimeangukia kuna kwa wakati mmoja ima haziangukia kwenye wakati mmoja? Ha? Ni wakati mmoja, si ndio? Na hii ni inafanana. Fadhalika la budda, naam, la budda hii ibada iwe kwenye wakati ngapi? Wakati mmoja. Tayib, hii ni sharti ya ngapi? Hadha shartu thani. Ashartu thalithi an takuna alla takuna ihdahuma maf'ulatun ala wajhi alqada. Ibada hii ni ibada mbili tayari zinafanana, ndio. Hizi ni wakati mmoja, ndio. Lakini hizi ibada mbili, alla takuna, hizi ibada zisiwi, asiwi mtu mwenye kuzitekeleza, mmoja anaitekeleza kwa nia ya kulipa. Umeelewa? Anatekeleza kwa nia ya kulipa ibada moja, na nyingine anaitekeleza sio kwa nia ya kulipa, la, bali anatakiwa zote zitekelezwe, sio kwa nia nini ya kuweza kulipa. Mathalan, idha ijtamat ka salati dhuhuri, idha ijtamaat ma al-asr, alipata udhuru, alikuwa anatembea kuswali swala ya dhuhuri, akaja kufikia wakati wa alasiri, anataka kufanya nini? Kuswali swala ya al-asr. Ijtamaa huna salatu dhuhur wa salat madha al-asr, zimekusanyika swala mbili. Tunatazama hii ni nini? Ni salatu dhuhur. Naam, salatu dhuhur. Raka ngapi? Raka 4. Hii ni maghrib, raka 4. Hii ni asri, ni raka ngapi? Raka. Hadha min jinsi wahid. طيب في وقت واحد، naam, zimekusanyika wakati mmoja, ipata ni udhuru umekwisha. طيب الآن hal hii swala ya kwanza, hii swala ya kwanza ambayo anayoswali ya dhuhuri, anaiswali kwa wakati wake, ima anakuja kuilipa qadaan, analipa ile wakati. Falidhalika hapa hizi ibada zitoingiliana, ataswali hii kivyake na nia yake amalize, kisha aswali na hii kivyake na nia yake fanya nini? Amalize.
Hizo ni nguzo, ni nguzo.
Imeelewa sawa sawa? Aha, hii ni sharti ambayo ya ngapi? Ya tatu.
Taib. Sharti ya nne, alla takuna ihdahuma maf'ulatun ala wajhi at-tabi'iyya bihaythu la yadkhulu waqtu al-ukhra illa idha intahat al-ula, illa idha intahat al-ula. Aya, tayib. Ni inatakiwa hii ibada anayoswali ama hii ibada anayotekeleza huyu mtu, sharti ya nne, isiwi ni ibada ambayo maf'ulatun ala wajhi tabaiya, kutekelezwa kwa hii ibada inatekelezwa kwa min ajili ya kuifata ibada nyingine. Ikiwa ni ibada ambayo hii kutekeleza kwake inakuwa ni kufata ibada nyingine, basi hapa hawezi akaingiza ibada nyingine tofauti. Tayib, mfano wa bilmithali yaktadihu almaqal, wanasema hivyo Arabu. Tayib, mfano wa haya, mfano mtu amemaliza kuswali sala yake ya dhuhuri. Baada ya swala ya dhuhuri kuna kitu kinaitwa sunnatu ba'dia au qablia. Hii sunna za qablia kama tulizosoma wiki iliyopita, sawa. Hii sunna za qablia ama sunna za ba'dia, mtu anapoziswali anaziswali kwa min ajili ya kuifata ibada nyingine, ma hakuna ibada nyingine anayoifuata. Sheikh Khalid, unaposwali rakaa mbili za baadia unaifuata, unaswali hizi kwa min ajili hizi ni kivyake au kwa min ajili kwamba umefuata ibada nyingine? Hizi sunna zinapatikana baada ya ibada nyingine, sawa. Mathalan rakaa mbili za baada ya dhuhuri, akaja mtu akasema mimi sikuswali rakaa mbili zile za alfajiri, tukasema kwamba mtu anaweza kufanya nini? Akazilipa. Tayeb, akaja mtu akataka kuzilipa zile rakaa mbili kwa kuswali rakaa zile mbili za kablia, ataka kuweka nia moja, inawezekana? Haiwezekani? La ya Khalid, alla takuna ala wajhi tabaiya. Mtu kiswali hizi rakaa isi kwa min ajili hizi rakaa zinazoswali zinafatana na ibada nyingine. Ikiwa hizi ibada zinafatana na ibada nyingine, basi hizi ibada zitajitegemea na ile ibada yako itakuwa kivyake. Tayib. Aya, mfano anasema kwamba saumu ya sitatu Shawwal, saumu ya sitatu Shawwal. Haya ni masala ambayo yana ikhtilafu inda alulama, lakin nadhkuru huna min bab almithal ala qawli inda alhanabila. Tayib, madha yaqulun? Saumu ya sitatu Shawwal inaeleweka? Mtume asema aje katika hadithi ya kwamba man sama ramadana thumma atba'ahu sita min shawwali kana kasiyamu dahr, atakayefunga Ramadhani kisha akafatisha siku sita, sikiliza, atakayefunga nini? Ramadhani kisha akafatisha siku sita za nini? Za Shawwal, huyu atahesabiwa kama amefunga mwaka mzima. Tayib, anakuja mtu ndani ya Ramadhani anasema hivi, Sheikh Juma anakuja na swali, Sheikh Khalid nauliza swali, mimi sikufunga Ramadhani yote, kuna siku nilikuwa na udhuru, nilikuwa na safari. Sasa inawezekana vipi, hal yajuzu li an asuma sita min Shawwali qabla an ukammila ayyam Ramadhan? Je, naweza nikafunga hizi siku sita za Shawwali kabla mimi kuweza kukamilisha saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhan? Unasemaje?
Dainullahi.
Aha, Sheikh Juma anakuambia dainullahi ahaqu an yuqda, deni la Allah lazima tulipe mwanzo. Tayeb, aha.
Hiyo katika mata hapa.
Aha. Mwingine anakuja Sheikh Juma, Aisha radhiyallahu anha.
Radhiallahu anhu.
Sikiliza, hoja nzito. Sawa? Hoja nzito kabisa. Sijui Sheikh Juma utatoka aje hapo. Anasema hivi, Aisha, Sheikh Juma ashatupa hadithi ya Mtume salama, deni la Allah ndio na haki kwa nini kulipwa, lakini imethibiti kwamba Aisha alikuwa analipa siku za Ramadhani ndani ya mwezi wa Shaaban. Unasemaje Sheikh Juma?
Alikuwa anasema alikuwa anapenda kumshindikiza Rasul katika Shabani, lazima siku nyingi alikuwa anafunga.
Aha. Ndio, lakini mwingine analeta hoja, ingelikuwa kwamba mtu hawezi akalipa hadi huyo wakati, Mtume angemwambia anza kwa kufanya nini?
Kulipa deni.
Ulipe ile deni. Sawa? Falidhalika, kumbe kuna ruhusa, sio kufunga Shawwali lazima ukamilishe siku za nini? Za Ramadhani.
Ramadhani.
Umeelewa sawa sawa? Hili ndilo ambalo lilileta utofauti wa wanazuoni, lakini wanazuoni wakajibia, hawa wakawa na hoja na wakawa na hoja. Falidhalika, ukija ukafata hili ukaanza ukalipa ni khairi wa baraka.
Ukachelewesha ukafunga sita Shawwali, khairi wa baraka. Lakini ukaja ukaniuliza, Abdul-Rashid, wewe una msimamo gani katika haya? Takwambia msimamo ni kauli ya kwamba anza ulipe ukamilishe kisha ufunge sita za Shawwali. Na ndio tunakuja sasa hapa, naleta huu mfano, huyu utofauti wanazuoni tusiulize. Naleta huu mfano kwa haya ili yaeleweke kwamba ibada ya sita Shawwal inafata ibada gani? Ha? Jamani, tuko pamoja au tumesinzia? Ibada ya sita Shawwal inafuata ibada gani? La haula wala quwwata illa billah. Kuchinja. Khalid. Ibada Mtume anasema man sama thumma, kisha akafatisha nini?
Atba
Bimaana hii saumu ya sita imefata ibada gani? Au imekuja baada ya ibada gani?
imekuja baada ya ibada ya saumu ya Ramadhani
Baada ya saumu ya nini? Ya Ramadhani. Unaona ibada zifani zimeenda zinafatana.
fatana
Tayib, ikiwa kwamba hii ibada ya Shawwal, tayib, akaja mtu akataka kwa nini imempita Ramadhani, akaja kulipa ndani ya mwezi mtukufu wa nini? Katika mwezi wa Shawwal. Tayib, amepitwa na siku sita, akasema mimi nataka kuja kuzilipa hizi siku za nini? Za Ramadhani, nije kuzilipa ndani ya siku za sita Shawwal.
Shawwal
Swali anasema, lakini mimi nataka nipate na ujira wa hizi siku za sita za Shawwali, nifunge Ramadhani nilipe na nifunge hizi siku za nini? Za Shawwal kwa nia hii. Tayeb, je, huyu mtu anapata ujira ama hapati ujira? Umeelewa sasa? Sheikh Ali, umeelewa? Huyu mtu anasema hivi, jameni, mimi ndani ya Ramadhani kuna siku sifanya nini? Sikufunga, si ndio? Ndio. Lakini Shawwali Ramadhani imeisha, anatakiwa afanye nini? Eh? Islam, mbona tunaogopa? Hakuna ugumu, ni wepesi sana. Sawa, ili kieleweka itakuwa wepesi. Hakufunga mwezi wa Ramadhani, anadaiwa siku sita, siku tano, si ndio? Tayib, anachotakiwa kutekeleza ni kitu gani? Kulipa. Tayib, akasema mimi sasa sitaki kubaki na deni, nataka nilipe katika mwezi wa nini? Wa Shawwal. Na ndani ya Shawwal kuna nini?
sita Shawwal.
Kuna sita Shawwal. Akaja sasa shekhe, ewa ana shekhe, nakuja kwako nataka majibu yako. Nani shekhe? Abdul Shakur. Allah akubariki Sheikh Abdul Shakur. Akaja Sheikh Abdul Shakur, wewe ndio mufti wa Kinama, si ndio? Wewe ndio mufti wa Kinama. Ewa na matatizo hapa, mimi nataka nilipe zile siku zangu za nini? Za Ramadhani, na niko na sita za Shawwal. Tayib, utamwambia aje Sheikh? Utamwambia funga kwa sita au ulipe kwanza?
Mwambia kwanza anza ulipe, alafu
Utafunga baadaye. Sasa akasema hivi, Sheikh, mbona hapa mlituambia kabla hapa kwenye darasa kuna tufundisha kwamba nia inaweza ikaingilia yenzake? Si unasikia? Nia inaweza ikafanya nini? Ikaingilia yenzake. Na ukatupa sharti. Sharti gani? Sheikh Abdul Shakur akajibu akasema kwamba sharti ya kwanza antakuna min jinsi wahid, iwe inafanana. Akatizama Sheikh Abdul Shakur, ni saum, ni saum. Na hii ni nini? Ni saum. Tayib. Aha. Ya pili wakati wahid, wakati mmoja. Ewana ni huwa yote ni wakati mmoja. Tayib. Swali akafanya Sheikh Abdul Shakur sasa, lakini vipi Sheikh, siwezi nikaingiza nikawa na nia moja nikapata ujira wa sita Shawwali na nikapata ujira wa nini? Wa kulipa siku za Ramadhani. Inawezekana ama haiwezekani? Imeeleweka sawa sawa? Mfano mwanamama hakufunga Ramadhani yote, hakufunga Ramadhani, ana udhuru, sawa, imetokea kufunga Ramadhani, anataka kulipa siku za Shawwal, lakini atamaliza Ramadhani na Shawwal ishafanya nini? Imekwisha. Je, vipi?
baada
Afunge kwanza Shawwali au alipe kwanza?
anaanza kulipa.
Sheikh Shakur afanye nini? Alipe kwanza. Tayib, analipa Sheikh Shakur, lakini Shawwali inampita, ujira unampita ule mwaka mtu sasa kwamba fakana usama dara, mwaka utakuwa umempita. Vipi huyu mtu? Falidhalika hii qaida muhimu muhimu sana tuhifadhi. Lini ibada inaweza ikaingilia nyenzake? Sharti nne zitizame. Zikitimia hizi sharti, basi ibada iingize kwenye nyenzake na utekeleze ibada moja inatosheleza na utapata ujira wa ibada mbili. Tayib, sharti ya kwanza ziwe kwenye kufanana hizi ibada. Sharti ya pili ziwe katika wakati mmoja. Sharti ya tatu isiwi ibada moja anaitekeleza mtu kwa minajili ya kulipa na nyingine sio yenye kulipwa. Imeeleweka sawa sawa? Ibada moja iwe yenye kulipwa na nyingine sio yenye kulipwa, bali ibada zote zisiwe ni zifanye zenye kulipwa.
Imeelewa sawa sawa? Kama zitakuwa zenye kulipwa zilipwe zote, au kama sio za kulipwa la moja iwe hivi la hapana, lazima zote ziwe kwenye mfumo mmoja. Umeelewa sawa sawa? Sharti ya tatu, hii ibada isiwi yenye kufata ibada, maana hii ibada haitimii ila kwa kufata ibada nyingine. Tukatoa mfano wa saumu ya Shawwal. Shawwal hautohesabika kwamba amefunga mtu Shawwal, amefunga yani mtu sawa mansama atakayefunga Ramadhani hatohesabika mtu amefunga mwaka mzima ili atakapotimiza siku za Ramadhani. Siku za Ramadhani siku ngapi? 30 au 29. Kisha 6 Shawwal, siku 6, atahesabiwa mtu vipi kama amefunga mwaka na bado hajatimiza zile siku anazodaiwa? Umeelewa sawa sawa? Faidhalika hapa sasa ndio akasema wanazuoni ile Sheikh Juma ya kwamba hii ibada ya saumu ya Shawwal haiwezi ikaingiliana na ibada ya Ramadhani, kwamba nikafunga nilipe na huku ninania vile vile ya siku 6 ya Shawwal ipate ujira. La, bali sasa kwamba funga kwa nia ya kulipa nini siku za Ramadhani, ukishamaliza njoo ufunge 6 Shawwal, zikiwa zimebaki kheri, hazikubaki ndo hivyo zitakuwa zimekupita. Allah atakuandikia sawa na kile ambacho ulichokuwa ukitekeleza kwenye nia yako kabla. Imeeleweka sawa sawa?
Hapo kuna kaida zinasema kul amali binniyat.
Aha.
Mungu atakulipa kwa nini? Mwaka nia kufunga sita.
Ulikuwa na ada ya kufunga kila mwaka unafunga 6, kisha hivyo sawa, hayo inakuja kwa nini kupata ujira mwingine.
Ramadhani, Ramadhani
Tayib. Na tumeingia sana, tumeenda nje ya darasa na dakika zinabaki ni chache. Tayib. Tamalizia. Sunna nyingine tukasema kwamba sunna ngapi? Hii ni sunna ya 6, ayusalli rak'ataini tahiyat almasjid. Sunna kwa mwenye kuingia msikitini ni kuanza kuswali rakaa mbili ambazo ni za nini? Za tahiyat almasjid. Tayib. Sunna ya 7, yusan lirrijali almubadaratu ila as-saff alawwali. Sikilizeni, na hapa narejea lile tambihi tuliyoitoa siku zilizopita. Yusannu lirrijali, ni sunna kwa wanamume, almubadaratu, kwenda haraka sana, ila safi alawali, kunako safa ya kwanza, yani kuja kuharakia kuswali safa ngapi? Ya kwanza. Fahuwa afdalu sufuf, fadhal. Kwa hiyo ndiyo, kwa kuwa sasa kwamba fahuwa afdalu sufuf, kwa kuwa ndiyo safa ambayo ilikuwa nini? Iliyokuwa bora. Walinisai afdaluha akhiruha, na wanawake safa iliyokuwa bora ni safa ipi? Ya mwisho. Tayib, maneno ya Mtume anasemaje? Hadithi ya Abi Huraira anasema kwamba khairu sufufi rijali afdalu sufuf, khairu sufufi rijali awwaluha wa sharruha akhiruha wa khairu sufufi nisai akhiruha wa sharruha awwaluha. Maneno ya Mtume, sikilizeni, kuna fiqhi iliyokuwa nzito sallallahu alayhi wasallam. Asema khairu sufufi rijali awwaluha, safa zilizokuwa bora za wanamume ni zipi? Awwaluha, safa za mwanzo, safa hii ya kwanza, safa nini ya kwanza. Tayib, wa sharruha akhiruha, na safa zenye shari, yani safa ambazo zilizokuwa mbali na imamu, akhiruha, zenye shari, maana zilizokuwa karibu na shari zaidi ni safa zile za nini? Za mwisho. Imeeleweka sawa sawa? Tayib, nauliza swali, vipi kwa mtu ambaye anakuja Ijumaa mapema lakini anaenda kukaa kule kwenye ukuta, anaacha safa ya kwanza? La shaka huyo ameenda makosa, ameenda kinyume na maneno ya nani? Mafunzo ya Mtume, amekhalifu mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Falidhalika ya Abdallah, lazima ujitahadhari, alaik bisunna, alaika bisunna, shikamana na sunna, shikamana nini na sunna. Badir ila sufufi alawwal, ila safi alawwal, njoo haraka kwenda kwenye safa ya kwanza. Tayib, asema wa khairu sufufi nisa, na safa zilizokuwa bora za wanawake ni safa ile ya nini? Ya mwisho. Wa sharruha awwaluha, na shari, safa ambazo zenye shari zaidi kwa wanawake ni safa za nini? Za mwanzo. Tayib, ma maana ya maneno khairuha? Maana yake nini? Yani aktharuha thawaban wa fadla, safa iliyokuwa bora ile ya ni ndio safa yenye ubora zaidi na zenye thawabu nyingi zaidi, safa hii ya kwanza. Tayib, wa sharruha, na yenye shari, ya aqalluha thawaban wa fadla, yenye ujira mdogo na yenye fadhila iliyokuwa ndogo ni safa zile za nini? Za mwisho. Tayib, haya maneno ya Mtume nazidi tuyaelewe kisawasawa.
Mtume anasema swafa bora kwa wanaume ni ipi? Ya kwanza. Ya wanawake swafa bora ni ipi? Ya mwisho. Ni lini swafa ya wanawake itakuwa bora? Ni lini swafa ya kwanza, sikiliza, ni lini swafa ya kwanza wanawake itakuwa bora kuliko swafa yao ya mwisho? Hapa ndio aks. Imeeleweka sawa sawa? Imeeleweka sawa sawa? Hadithi inasema kwamba swafa bora ya wanawake ni ipi?
Ya mwisho.
Imeeleweka sawa sawa? Swafa bora wanawake ni lini? Tayib. Na safa yenye shari ya wanawake ni ipi? Ni lini mwanawake au ni lini safa ya mwanamke ya kwanza itakuwa ni bora kuliko safa ya mwisho? Inawezekana ama haiwezekani? Naam Sheikh. Aha, alayka nur. Tayib. Safa ya mwanamke lini itakuwa ya kwanza ndiyo bora? Tayib. Hadha alhadithi, hii hadithi ya Mtume maana yake ni hii. Safa ya mwanaume ni bora ya kwanza, haina shida. Ya mwisho ndiyo yenye shari, yenye haina thawabu. Kwa mwanamke tunakuja, ya kwanza itakuwa bora lini? Itakuwa awaluha inda nisai, itakuwa bora zaidi lini? Pindi ambapo wanawake watakuwa wenye kuswali peke yao pasina kuwepo wanaume. Imeeleweka maneno ya Mtume sallam. Safa ya wanawake ya kwanza ndiyo nini? Bora kuliko ile safa nini ya mwisho. Falidhalika sasa kwamba wa amma idha kana bainahuma hailun kajidarin wa nahwi, wanasema wanazuoni. Tayib, tuna hapa msikitini, tuna tuchukulie mathalan hapa hii sehemu yetu ni sehemu pako wazi, sawa, kwa juu, lakini tuchukulie kwamba kuna hapa hapaonekani sehemu kule wanawake walio kule hatuwaoni. Je, swafa akiswalia mwanamke hii swafa ya kwanza ndio bora kwake au kuswalia swafa ile ya mwisho? Bora zaidi ikiwa kwamba hii sehemu yetu panaonekana hapa, sawa. Kumbe bora zaidi sio hii swafa hii ya kwanza, la, bali kule nyuma pakiwa pako ukingo, pakiwa pako ukuta. Swafa bora kwa mwanamke ni swafa ipi? Ya kwanza. Na shari ya kwake ni ipi? Ya mwisho. Lakini kwa kwamba hakuna ukingo kama huyu, swafa bora kwa mwanamke ni ipi? Ni ile ya mwisho, kwa kuwa hii ina mstiri zaidi na hii ina muhifadhi zaidi. Imeeleweka sawa sawa? Na hapa kuna mafunzo yaliyokuwa mazito ya hadithi ya Mtume yanaonyesha kwamba daima Uislamu hulinda shari, kwa kuwa daima mwanaume na mwanamke wakusanyikia mahala, shari inakuwa ni nyepesi kupatikana, shaitani huingia katikati katika hali kama hizi. Tayib, ubora wa swafa hii ya kwanza, ndugu zangu, kuna ubora ambao uliokuwa mkubwa kabisa. Awalan, tunakuja kuna masala ambayo tunatakiwa tuelewe. Je, mtu kutimiza swafa ya kwanza, hii swafa hii ya kwanza na kupanga swafa kisawasawa, je, ahiya wajibatun am mustahabba? Je, ni lazima au ni jambo linalopendeza? Ni lazima watu watimize swafa ya kwanza, yani swafa wazinyooshe kisawasawa, wazitimize kisawasawa. Ni lazima hichi kitendo ima sio lazima?
Ni lazima.
Sheikh Juma anasema ni lazima. Naam, naam, ni lazima. Aha. Dalili
Walmalaikatu
yatarasuna aha fi saf.
yatarasuna fi saf.
Aha. Sheikh Juma anatupa dalili ya kwamba malaika hujipanga kwenye nini? Kwenye safu. Sheikh Hadi unasemaje? Madha taqul vya Sheikh Juma?
Amekuwa jamaa yangu hiyo.
Aha. Taib, haya ni masala ambayo kuna utofauti wanazuoni, lakini ukisoma hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam utakuta ya kwamba maneno ya Mtume yanatubainishia kwamba hili jambo ni lazima. Hili ni jambo nini? Ni lazima. Lakini tujue, yani tutanabahi hapa. Ulazima huyu ni ulazima ambao usioiharibu swala ya mtu. Inaelewa sawa sawa? Ni ulazima fani usioharibu swala ya mtu, lakini ni lazima mtu kufanya nini? Kutekeleza hichi kitendo. Kwa maneno gani? Mtume anasema katika hadithi, rusu sufufakum, pangeni swafa zenu, nyosheni nini swafa zenu. Umeeleweka sawa sawa? Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ni hadithi ya kwanza. Tayeb, je, kuna faida yoyote ya mtu kupanga swafa ya kwanza? Kuna ujira wa aina yoyote? Maneno ya Mtume anasema ya kwamba lau ya'lamu an-nasu ma fi nidai, na haya ni maneno ya hadithi ya Mtume.
Tanabaishane na tukumbushane kwa uslubu na kwa hikma na kwa maneno mazuri. Ndugu zetu tunaokaa nao kwenye vikao, someeni haya maneno ya Mtume, waambieni hivi. Mtume anasema lau ya'lamu nnasu, lau kwamba watu wangelijua ma fi nidai, katika ujira na ubora unaopatikana kunako nini? Adhana, wito unapoita, annidai wasafi alawali, na kunako nini? Safa ile ya kwanza, hii safa ya kwanza. Thumma lam yajidu, sikia mtu anasema thumma lam yajidu, kisha hao watu wenye kusikia ama wangelitambua hiyo adhana, ujira upatikana na safa ya kwanza, watu kuja haraka sana kujipanga kwenye safa ya kwanza au kupupia safa, kisha wakawa si wenye kupata, illa an yastahimu, ila waweze kupiga nini? Waweze kuchaguana, kufanya qur'a, kuchaguana. Eh bwana, wote tumekula hapa msikitini tunaharakia, mimi lazima niwe safa ya kwanza, safa ya kwanza. Wakasema kwamba haiwezekani, lazima na mimi niwe safa ya kwanza. Au wakagombezana, wakasema basi tunafanya nini? Kura. Yani tunafanya nini? Tuchague ni nani? Wakashika mfano kingorongoro akarusha, mathalan qur'a. Aya, wewe umechagua hapa, wewe ndio utakuwa safa. Wangelijua tu ubora hadi wakafikia, yani hakuna la kuweza kuwapanga kwenye safa ya kwanza isipokuwa hili jambo la wewe kuchaguana. Lastahamu, Mtume anasema basi watu wangelifanya nini? Wangelikimbilia kupiga kura, wangeenda kuchaguana. Walau ya'lamuna ma fi tahjiri lastabaqu ilayhi, na lau kwamba watu wangelitambua ni upi ujira kiasi gani ambao unaopatikana katika mtu kuja mapema kwenye swafa, lastabaqu ilayhi, wangelikimbizana, wangelishindishana kuja haraka. Walau ya'lamuna ma fil atama, sikiza Mtume, na lau kwamba watu wangelijua ujira na ubora unaopatikana kunako nini? Kunako sala zile za giza hizi, wakati wa dishai, wakati wa alfajiri, wakajua ujira upatikana, la atauhuma walau habwa. Mtume asema wangelikuja hata kwa nini? Kwa kutambaa. Wanarakia wapi? Kuja kudiriki safa ya kwanza. Na Mtume anasema kwamba katika hadithi nyingine kwamba ala tasuffuna kama tasuffu almalaikatu inda rabbiha, je, hampangi swafa nyinyi kama namna malaika wanavyopanga swafa kwa haki Allah subhanahu wa ta'ala? Faqulna, masahaba wakasema kumwambia ya Rasulullah, wa kaifa tasuffu almalaikatu inda rabbiha, na ni vipi malaika wanapanga safa zao kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Qala Allah akasema, Mtume akasema yutimmuna as-sufufa al-awwala, malaika wanatimiza swafa za nini? Za kwanza. Wayatarasuna fi saf, na wanajipanga kisawasawa katika nini? Kwa safa iliyokuwa sawasawa. Fadhalika hadithi hii kuna mafunzo yaliyokuwa mengi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini faida tayib, vipi mtu ni au ni namna gani watu wanaweza wakapanga swafa yao kisawa, au ni lini watu watahesabika kwamba wamepanga swafa yao kisawasawa? Wamepanga swafa ya kwanza, lakini ni lini watu watahesabika kwamba, au kipimo kipi cha kupima kwamba watu wamepima swafa, wametengeneza swafa kisawasawa? Naam.
Ni bega na
Aha, ni bega na nini na kwa nini za miguu. Falidhalika, katika makosa watu tunayotekeleza msikitini ni watu kwenda nyuma ya huyu mstari. Na huyu mstari ametia hapo. Sawa? Kipi ambacho kinakwenda mbele? Kisigino cha mguu au vidole vya miguu?
Kisigino.
Aha, kisigino nafanya kinaenda wapi mbele? Mtu kiumbe akitanguliza vidole vya miguu, umeenda bado haujapanga vizuri swafa yako. Imeeleweka sawa sawa? Fadhalika tutanabai. Napopanga swafa, pangeni swafa, msipimi kwenye, utakutana baadhi ya watu wanapima kwenye vidole. Sawa, pimeni kwenye kisigino cha nini? Cha mguu. Tayib, sunna ya mwisho ambayo tunamalizia kwa hiyo kabla ya kuswali, yusannu lilma'mumi an yakuna qariban min imamihi. Anatakiwa sunna kwa mwenye kuswali awe karibu na inani? Na imamu wake. Kwa maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba liyatani minkum ulul alhami wannuha, anifate mimi yule ambaye aliyekuwa mwenye akili, mwenye utu uzima, fanya nini, aliyekuwa kisawasawa. Na hapa faida tunamalizia. Tayib, tufunga darasa letu la leo. Mtu unaswali pamoja na mtu ni imamu, watu ni wangapi? Wawili. Tayib, huyu ni imam na huyu ni maamuma. Imamu yuko hapa. Tayib, anatakiwa kwanza mtu asimame sehemu gani? Kulia au kushoto?
Eh?
Kulia.
Kulia. Na akisimama kusoto kuna makosa ama sio makosa? Tayeb, makosa yapo. Kwa kuwa dalili gani? Kwa sababu muda umekwisha. Mtume aliswali pamoja na Ibn Abbas akasema mkono kwake wa kushoto, Mtume akamgeuza akamleta mkono gani? Wa kulia. Hii ni dalili imetosha. Tutakuja sasa kwenye jambo ambalo nakusudia kufika kwalo. Imamu ndio nani? Iko wapi? Kulia. Huyu iko maamuma wapi? Kushoto. Imamu anatakiwa aswali wapi? Kulia mwa nani? Mwa imamu. Tayeb. Sheikh Khalid, nyanyua meza kidogo. Tizame sawa sawa. Khalid njoo. Mimi ni imamu. Na wewe nani? Maamuma. Tayeb, maamuma anatakiwa asimame wapi wakati imamu anasali? Mkono gani? Wa kulia. Tayeb. Aya, atasimama pamoja na mimi hivi au ataenda kinyume kidogo? Tuko wawili.
Atasimama sawa sawa.
Mwingine anasema
simama hivi.
Na? Aha. Yaani mimi ni imamu natangulia, shehe anakuja wapi? Nyuma kidogo. Katikati ya mguu. Naam. Aha. Mwingine naye anasema? Ah, sio anasema nyuma kidogo. Ah, kauli nyingine. Haya basi. Hapo. Tayeb. Haya mwingine naye katikati ya mguu. Hapa. Naam. Ehe. Labda Kiswahili changu kibovu. Labda Kiswahili changu kibovu. Kiswahili. Hapo. Yote tena. Mkono wa kulia, wa kuume yote ni Kiswahili, cha kwetu Burundi wa kulia. Shukrani. Tayeb, tumalizie hili swali. Haya. Wapi ambapo mtu atasimama? Wapi ambapo naam Sheikh? Tunakuwa sawa sawa, huyu mwache Juma. Tayeb. Sunna Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomwona Ibn Abbas ameswali kusotoni kwake, alimkogota akaswali wapi? Kulia kwake. Tayeb, kulia kusali, hadithi haijabainisha kwamba alienda mbele au nyuma. Lakini as-sunna tunarejea kwenye hadithi ambazo kwamba sawu sufufakum, timizeni au nyosheni safa zenu. Bimaana mtu ukiswali wewe ni imamu na huyu maamuma anatakiwa imamu asimame hapa na maamuma awe kwenye safa wote. Imeelewa sasa? Imeelewa kabisa? Hadha wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alhamdulillahi rabbil alamin.